Florida Francis Ishengoma, mkazi wa mtaa wa Mji Mpya, manispaa ya Morogoro, anaomba msaada wa kumwezesha matibabu ya kubadilishiwa nyonga, huduma aliyoikosa tangu mwaka 2014 na sasa anaeleza kuzidi kumsababishia madhara makubwa ikiwemo ulemavu wa mguu na vidonda visivyokwisha. Omari Hussein amemtembelea mgonjwa huyu.
Sikutegemea kama nitakuwa na maisha haya. Kwanza alinipenda sana babangu.
Ni mwenye simulizi za aina yake akikumbuka mwaka 2000 ilipotokea ajali ya gari, basi la abiria lililoanguka katika harakati za kukwepa msafara wa rais wa awamu ya tatu hayati Benjamin Mkapa aliyekuwa ziarani huko jijini Mwanza. Ajali mbaya iliyosababisha vifo na wengine kusalia na ulemavu wa kudumu, naye akiwa miongoni mwao.
Mwanza pale maeneo ya National, basi letu liliacha njia na kuingia mtaroni wakiwa wanamkwepa Rais Mkapa ili wasimgonge. Kwa bahati mbaya ndo tukaingia mtaroni na tukapata hiyo ajali.
Tangu hapo alibaki na ulemavu wa kudumu. Mbaya zaidi, ugumu wa maisha ulizidi baada pia kumpoteza baba yake mzazi aliyekuwa tegemezi katika malezi, ukawa mwanzo wa kutengwa na ndugu zake.
Hata ndugu zangu mimi pia wameniacha kabisa, wamechoka. Kila ukimpigia simu anakwambia mimi nimechoka, sina namna ya kusaidia. Ugonjwa wako umekuwa muda mrefu, tutakusaidia nini upone?
Kwa sasa anaishi na mjomba wake hapa mtaa wa Mji Mpya, manispaa ya Morogoro. Kilio chake ni msaada kuwezeshwa matibabu.
Waziri huu mimi namuomba, najua ni mama ambaye anajitolea, ni mama ambaye anasaidia kila aina ya binadamu na anajua haja za watu, shida za watu, analia pamoja nao. Basi na mimi naomba msaada wake.
Chama cha watu wenye albino mkoa wa Morogoro kupitia mradi wake wa ujumuishwaji wa watu wenye ulemavu katika fursa mbalimbali, wanasema walichobaini ni uwepo wa idadi kubwa ya watu wenye ulemavu ambao hawafahamiki. Huenda hiyo ikawa miongoni mwa vikwazo vya kukosa misaada.
Kwa mfano, katika mradi wetu wa Internews tumeibua watu mbalimbali wapya ambao hatukuwa tuwajui, lakini tumewapata mtu mmoja mmoja, unampata kwa mara ya moja, lakini hatukuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba watu wenye ulemavu wajitokeze kwa wingi katika swala la sensa ili tuweze kupata takwimu nzuri.
Katika jitihada zake kutafuta msaada wa matibabu, amefika ofisi ya mkuu wa wilaya Morogoro na kupewa kibali cha kuomba msaada. Changamoto inayosalia ni namna ya kutembea mitaani. Kwa msaada na mawasiliano, Florida Francis anapatikana kupitia simu namba 0687 791 307. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Hussein wa Star TV.